Na sekta ya afya inakumbwa na changamoto si haba, kati yazo ikiwa kupotea kwa dawa zinapopelekwa hospitalini baada ya kununuliwa na serikali za kaunti na hata kukosa sehemu madhubuti pa kuhifadhi dawa zinazohitaji viwango vya juu kuhifadhiwa. Katika kaunti ya Kisumu, kampuni ya Zipline imebuni sehemu na njia ya kuhifadhi dawa zinazohitaji viwango vya juu kuhifadhiwa na hata kusambaza dawa hizo kwa zahanati za kaunti zinapohitajika kwa muda mfupi. Bramwel Bwire alizuru makao makuu ya kampuni hiyo inayotumia ndege zisizo na rubani kusambaza dawa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Chemelil, kaunti ya Kisumu, makao makuu ya Zipline, kampuni ya kuhifadhi na kusambaza dawa kutumia ndege zisizo na rubani katika zahanati za Kisumu. Hapa tunampata Luke Baraza, yeye ni mhudumu hapa.
So for us, we've come in to build a system where we are able to assure everyone that wherever you are, you are able to get the medical supply that you need, when you need it, and at the time where you require this product to be delivered. So something else that we're also doing is that we, as Zipline, work with our clients, which are governments, county governments, and other agencies.
Anatueleza kwamba dawa huletwa hapa na taasisi tofauti zikiwemo serikali za kaunti.
So what players like Zipline are doing in this market is that we are coming in to supplement what the government is already doing. We know that we already have a system working, but the system is not fully optimized. So with the current public-private partnerships, we come in to also help the governments build up a system where they are able to know which type of products do we want, in which quantities do we want these particular products. And now through these data systems, we are able to use the available limited resources to only purchase what we need, avoid expiries, avoid wastages, and then at the end of it all, we have a system that is able to respond to the needs.
Makao haya pia yanatoa suluhisho kwa dawa ambazo zinahitaji viwango vya juu vya uhifadhi.
We are able to maintain the integrity of the product. Once you receive the product, you use it. So you don't require to think about the equipment, think about the maintenance and all that. We have a system that is already here. You can see these are cold chain equipment line. We are able to store all the products that you need. So for the government, you don't have to worry about which type of investment should I put for every facility.
Lakini je, ndege hizi bila rubani hufanyaje kazi?
We issue on-demand delivery. Whenever that product is needed, we deliver it whenever it's needed. Yeah, so that's the effectiveness that we try to bring about. We also try to reduce the distance and the time it takes for patients to receive medical care.
Kwa sasa tayari faida ya mpango huu imeanza kudhihirika.
We easily access them within around turnaround of around 7 minutes. Yes. Compared to if you order them from maybe from this county, you take time, like a day or so, 24 hours plus.
They've lost people because of time, because of infrastructural issues, where their loved ones had emergencies, but they had to be referred to a county hospital, which was far. They didn't have enough money at that time. To others, it was because of the red network. It was a little bit, it took a little bit more time.
Sekta ya afya ni mojawapo ya sekta ambazo zimekumbwa na changamoto si haba, toka kwa ukosefu wa dawa na bidhaa za hospitalini hadi kwa kupotea kwa bidhaa hizo zikija hospitalini. Lakini eneo hili la Nyanza na kanda zima ya Ziwa, huenda hayo yakazikwa katika kaburi ya sahau. Yote shukran kwa kampuni hii ya Zipline. Bramwel Bwire, KTN News, hospitali ya Masogo, eneo bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu.
Na mamlaka ya ujenzi NCA.